Yangu ya kungoja.
Katika hiyo hali ambayo tumetulia katika uwepo wa Mungu, tusingoje kumngojea Bwana. Wacha tukaruhusu nafsi zetu, roho zetu ziendelee kumtazamia na kumwangalia yeye peke yake. Wacha moyo wako ukamtazamia Mungu, maana yeye ni mwaminifu. Ahadi zake ni ndio na amina. Ahadi zake hazivunjiki kamwe. Yeye ni Mungu mwaminifu. Neno lake linasema ya kwamba uaminifu wake wadumu kutoka kizazi, vizazi hadi vizazi. Yeye ni Mungu asiyebadilika. Neno lake linasema ya kwamba wale ambao wanamngojea anafanya nguvu zao kuwa mpya. Tusichoke kumngojea Mungu, tusichoke kumuita Bwana, maana yeye anasema ya kwamba hata kabla tumuite ameshasikia na ameshajibu. Wakati tunaendelea kunena ameshasikia. Tuko na Mungu mwaminifu namna gani asubuhi ya leo? Tunaweza kumwaminia maisha yetu, tunaweza kumwaminia jamii zetu, tunaweza kumwaminia kazi zetu, tunaweza kumwaminia hali zetu, tunaweza kumwaminia mambo yote, maana yeye ni Mungu asiyeshindwa. Baba, tunasema ni asante katika jina kuu la Yesu Kristo. Pokea sifa, pokea utukufu na heshima. Mungu wa ajabu, Mungu wa milele, hauna mwanzo, hauna mwisho, unatawala milele na milele.